Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Kama unaandika, andika ukombozi wa familia. Na kuna mambo ya msingi matano nataka niyazungumze kwa habari ya ukombozi wa familia. Jambo la kwanza nataka ujue ya kwamba mashambulizi ya kwanza tangu misingi ya ulimwengu, adui shetani aliyaelekeza kwenye familia ya kwanza. Adamu alikaa bila mke kwa miaka 30.
Adam stayed without a wife for 30 years.
Adamu alikaa na mke kwa miaka 3 kabla ya kukosea.
And Adam lived with the wife for 3 years. He was half 3 years.
So jumla ni miaka 30 na ngapi?
So sum is 33 years.
Na Yesu anakuja kama Adamu wa pili, anakaa miaka 30 kabla ya kuanza huduma, na anafanya huduma kwa miaka 3 tu, just to clear some things in the spirit.
And Jesus comes as the second Adam. He stayed 30 years before starting his ministry. He does the ministry for only 3 years. Ili kuweza kutakasa vitu fulani katika ulimwengu wa roho.
Nachotaka ujue ni nini?
What I want you to know is
Adui mashambulizi yake ya kwanza
the first attack of the enemy
kwenye misingi ya kwanza ya ulimwengu
in the first foundations of the world, the marriage to the family.
alielekeza kwenye familia, na alipoipiga familia, dunia nzima mpaka leo ikawa kwenye hatari nyingi.
And when he attacked the family, the whole world until today was in a lot of dangers.
Jambo la pili nataka ujue,
The second point I want you to take note.
mashambulizi haya ya wanadamu wa kwanza
These attacks of the first men,
yaliathiri hatima za waliowafuata.
they affected the destinies of people after.
Tunaona habari ya Kaini na Habili.
We see the story of Cain and Abel.
Haijalishi unampenda Mungu kiasi gani,
Regardless how you love God,
misingi ya familia yenu ikiharibika na wewe utaharibikiwa.
when the foundations of a family are corrupted, you'll also be corrupt.
Adamu aliposhindwa kutembea na Mungu,
When Adam failed to walk with God,
Kaini alishindwa kutembea na Mungu,
Cain also failed to walk with God.
na Habili alishindwa kutembea na Mungu.
And the same Abel failed.
Baba akishindwa kutembea na Mungu,
When father failed to walk with God,
watoto watashindwa kutembea na Mungu.
children also failed to walk with God.
Mama akishindwa kutembea na Mungu,
When the mother fails to walk with God,
na watoto nao watashindwa kutembea na Mungu.
even children after will listen very carefully today.
Kwa sababu kile kilichokwamisha wazazi wako,
Because that which stopped your parents,
kilichokwamisha ndugu zako, hakishindi kukukwamisha wewe.
that which stopped your siblings.
Jambo la tatu,
The third point,
mpango na kusudi lolote kutoka ufalme wa giza ama ufalme wa Mungu
the kingdom of darkness or kingdom of God
lazima uanzie kwenye familia.
must begin from the family.
Kwa shetani anapotaka kuharibu watu,
So when Satan wants to destroy people, he raises people within families.
ananyanyua watu ndani ya familia. Lakini pia Mungu akitaka kubariki watu,
But also when God wants to bless people, he raises people within families.
ananyanyua watu ndani ya familia. Ninakuombea leo katika jina la Yesu, pasiwepo na mtu ambaye ameingia hapa au amekanyaga hapa, ufalme wa giza ukafurahia familia yenu.
I pray for you today in the name of Jesus. There shall be no one here or was stepped here that the kingdom of darkness should enjoy about your life.
Kwenye Biblia kuna watu huwa mnawasoma mnasikia Wahiti,
In the Bible, you read about people, you call them Hittites, the Jebusites, the Girgashites, the Nephilims.
Wayebusi, Wagirigashi, Wanefini, vizazi ambavyo Mungu aliapa lazima viuawe, visiwepo kwenye nchi.
The generations that God sowed should perish.
Kwa nini Mungu anasema hao wafuteni kabisa?
Why God says, wipe out all this?
Tuna scenario mbili kwenye Biblia ambazo zinaonyesha kwamba ufalme wa giza ukitaka kupitisha kusudi, unatafuta familia ya kupitisha. Ama ufalme wa Mungu ukitaka kupitisha kusudi, kuna familia Itatafutwa. Huwa natoa mfano kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
I give you illustration about the birth of Jesus Christ.
Angalia namna shetani alitafuta genealogy ya Yesu. Anasababisha Daudi akalale na mke wa Uria
Satan caused David to sleep with the wife of Uriah
ili alete uharibifu kwenye kizazi cha Yesu.
in order to bring corruption in the genealogy of Jesus Christ.
Anaenda analala naye, yule mwanamke anashika mimba,
So King David slept with the wife of Uriah and she conceived.
anazaa mtoto wa kiume.
She has a baby boy.
Na huyu mtoto si kusudi la Mungu, ameletwa kwa kusudi maalum kuharibu historia ya uzao wa Yesu Kristo.
And this boy is not the plan of God. She is brought by a special agenda to corrupt the genealogy of Jesus Christ.
Kuna lugha moja Yesu amewahi kuitumia, wana wa majoka, vizazi vya nyoka.
There is one language, the generation of vipers.
Si kila mwanadamu unayekutana naye barabarani hata kama amevaa suti ni mtu 100%.
Not everyone you see on the road, they have suit, they are human beings 100%.
Punga mkono wako kama unanielewa. Kuna watu unajikuta una vita nao, hata ukijaribu kuangalia vita imetoka wapi haipo, ni kwa sababu they are serpent generation.
Some people you are battles with, even when you trust where it comes from, you don't know. Kwa sababu watu wao ni kizazi cha shetani. Generation of vipers.
Unaweza ukawa mchungaji na mtumishi wa Mungu kabisa,
You can be a pastor and minister of God,
na shetani ameona hatima yako mahali unaenda, haraka anakuandalia kizazi cha nyoka cha kuoa.
and Satan has seen your destiny where you're going. Quickly, he prepares for you a generation of vipers to marry.
Unashangaa unamuoa binti,
You are surprised you are marrying a lady, but half man,
lakini ni nusu mtu, lakini nusu ni uzao wa nyoka.
half the generation of serpent.
Huduma yako inapigwa, kazi yako inapigwa, na kila ulichonacho kinapigwa.
Your ministry is attacked. Your work is attacked. And everything you have.
Nachotaka ujue, si kila unayemuona huku duniani ni mtu 100%.
What I want you to know, not every person you see in the world is a man hunter.
Wakishadiseni kusudi la Mungu lilonalo,
Wanapohisi your purpose of God inside of you,
neema Mungu aliyokupa kwenye maisha yako,
the grace God has bestowed upon your life, they come when they sit.
wanakuletea, wanakuwekea karibu. Kama ni kuoa, unaolewa nao, unawaoa.
If to marry, you marry them.
Na ndio maana Mungu aliwakemea sana Israeli, anambia msisubutu kwenda kuchukua wanawake wa mataifa mengine.
That's why God rebuked Israelites. Don't dare to take wives from other tribes.
Si kwamba anawatenga kwa sababu sio watu wake.
Not is discriminating them because they are not his people.
Kuna kitu Mungu anakitunza ambacho ni cha muhimu sana na kanisa nalo lijue.
God was keeping something important in the church must know that.
Na katika Agano Jipya anasema angalieni pia msifungiwe nira na hao wasioamini.
In the New Testament also it says that don't be yoked with the unbelievers.
Watu wote ni wa Mungu, lakini si kila mtu ni mwana wa Mungu.
All the people belong to God, but not everyone the son of God.
Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo.
It says, as men received him, were given power.
Hujifanyi mwenyewe, anasema aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, na hao ndio walitajao jina lake.
They were given power to become children of God. And those are the ones who call the name of the Lord.
So wote ni wa Mungu, lakini wachache ni wanawake.
So all belong to God, but few are his sons. The third
Jambo la nne, kiwango cha juu cha familia kuwa huru ni utayari wa familia kumcha Mungu.
is the readiness of the family to fear God.
Ukisema familia yako iko huru,
If you say your family is free, if it does not fear God, you still need deliverance.
kama haimchi Mungu, bado mnahitaji ukombozi. Kuna kilio kimoja nimewahi kukisikia jehanamu,
There is one cry I heard in hell.
ambacho ndio kilio cha watu wengi duniani huku. Naomba unisikilize vizuri.
That is the cry of many people.
Nilikisikia kilio cha tajiri mmoja jehanamu.
I heard the cry of one rich man in hell.
Yesu anatoa mfano wa Lazaro na tajiri mmoja.
Jesus is giving a parable of Lazarus and one rich man.
Watu waliokuwa wanaishi kwenye hii dunia kama tunavyoishi mimi na wewe.
People who lived in this world as we are living, you and me.
Hawa watu
These people,
walikuwa na maisha tofauti.
they had different kind of life.
Mmoja alikuwa maskini kabisa na mwingine alikuwa tajiri kabisa.
One was completely poor and the other one was completely rich.
Huyu maskini, ingawa na umaskini wake, lakini alikuwa na Mungu.
This poor guy, with his poverty, but he had God.
Alikuwa na Mungu.
He had God.
Alikuwa na mahusiano na Mungu.
He had the relationship with God.
Lakini huyu tajiri alifanikiwa kwenye maisha ya dunia.
But this rich man succeeded in the life on earth.
Alisomesha watoto wake Ujerumani,
He took his children abroad.
aliwapeleka wengine Italy, ana nyumba za kutosha, aliwaachia watoto wake urithi wa kutosha,
He took his children some to. He has enough flats. He gave his children enough inheritance.
aliwaachia watoto wake mali za kutosha, aliacha kila kitu kwenye mikono ya watoto wake, pamoja na elimu.
He gave his children enough money. He left all the wealth in the hands of children, With all the education in the hands of his children.
kwenye mikono ya watoto wake, lakini kuna kitu alikuwa hajawaachia watoto wake.
But there is one thing he never inherited to the children.
Ilikuwa hajawaachia hali ya kumcha Mungu na kumwogopa Mungu.
He never left them the situation of fearing God.
Biblia inasema tajiri akafa na maskini naye akafa.
The Bible says the rich man died and the poor man died.
Maskini akakaa kwenye kifua cha Ibrahimu.
The poor man was taken the bosom of Abraham.
Huu mfano huo unaupenda kwa nini?
I love this parable. Why?
Mfano huu hajauelezea Ibrahimu,
This parable is not Abraham who said this.
kwa sababu Ibrahimu tungemuuliza wewe ulionaje huko.
Because you could ask Abraham, how do you see that?
Mfano huu hajauelezea Musa,
This parable does not come from Moses.
kwa sababu tungemuuliza wewe ulionaje huko.
We could ask him, how do you see that?
Mfano huu hajauelezea Elia, tungemuuliza wewe ulionaje huko.
It's not Elijah who gives this. We would ask you, how could you see that?
Mbaya zaidi, mfano huu hajauelezea anayehubiri hapa.
What is still is not the person preaching to you.
Ungemwambia ondoa ndoto za mizimu hapa.
I don't have the dreams etc.
Mfano huu aliusema Yesu aliyeacha mbingu na enzi akaja duniani.
This parable came from Jesus. This parable came from Jesus who left the throne on earth.
Kwa tafsiri nyingine ni nini?
In other words,
Yesu anaonyesha experience ya mambo huwa yanaendelea mbinguni. Now Yesu anasema huyu akaingia,
so Jesus says, this man entered,
mmoja akatupwa kwenye jehanamu ya moto na mwingine akaekwa kifuani mwa Ibrahimu.
one was thrown to the hell of fire, the other one landed on the bosom of Abraham.
Sikiliza sasa.
Listen now.
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo aliyapata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka kuja huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasiweze kuja kwetu. Akasema, basi nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu. Family deliverance.
UKOMBOZI wa familia.
Vilio vya watu wengi hadi jehanamu
The cry of many people, even in Hades,
vinalia kwa habari ya ukombozi wa familia.
they cry about deliverance of the family.
Wanasema ni heri angetoka mtu aje awaambie kwamba duniani ni vurugu mnafanya.
They say it's much better someone go there and say in earth is a commotion.
Huyu jamaa anatoa prayer point kuzimu,
This man is giving a prayer point in Hades.
anatoa hoja ya maombi jehanamu ya moto,
Is asking for argument of prayer in the channel.
na mzigo alionao ni mzigo wa familia yake,
And the burden he has is about his family.
ya kwamba familia yake kama haitakutana na Mungu haijakombolewa, haijawa huru bado.
That if his family does not encounter God, is not delivered.
Maombi haya hayaombi madhabahuni.
These prayers are not made on the altar.
Afadhali wewe Mungu aliyekupa neema ya kuja kupiga magoti hapa na kumwambia Mungu kumbuka familia. Huyu anaomba maombi haya katikati ya moto mkali. Akasema basi baba, basi kama mimi nimeshindikana kusaidiwa, na kuomba umtume kwenye nyumba ya baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano,
He said, now, if I cannot be helped, because I have 5 relatives,
ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Hapa ndipo nataka nikupe siri. Familia yoyote ambayo haijafunganishwa katika kumcha Mungu, hata kama ina uhuru wa kiuchumi, bado haijakombolewa.
I want to tell you that any family, if it's not connected with fearing God, even if it succeeds economically, it's not yet delivered.
Biblia inasema mtu akitaka kujisifu,
The Bible says if someone not to boast, not to boast because of money.
si ajisifu kwa sababu ana fedha. Anasema atakaye kujisifu na ajisifu kwa sababu amemjua Mungu.
If you want to boast, let them boast because they know God.
Usijisifu kwa sababu ya gorofa uliyojenga.
Don't brag for your pride.
Usijisifu kwa sababu ya fedha ulizonazo, kwa sababu ya ng'ombe ulionao, kwa sababu ya utajiri ulionao.
Don't boast for your money. Because you are cow. Because you are riches.
Anasema ikitokea mtu anataka kujisifu, na ajisifu kwa sababu anamjua Mungu.
If you want to boast yourself, boast yourself because you know God.
Sifa yoyote ulionayo na kama hujamjua Mungu, haujajua kitu bado.
Any kind of praise. And if you don't know God, you know nothing yet.
Kwa mara ya kwanza naiona prayer point kuzimu,
For the first time, I see prayer point in Hades.
kwenye jehanamu ya moto.
In the hail of fire.
Niliitafuta hii prayer point, nikaikuta ni prayer point ya ukombozi wa familia.
I saw this prayer point. I saw it a prayer point deliverance of family.
Angalia anachosema, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika hapa.
See what he's saying. Because I have 5 brothers, That you can testify they should not come here.
Mahali hapa pa mateso.
This prayer of place of torment, Abraham said, they have Moses and prophets.
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii na wawasikilize wao. Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu ambaye kwa wafu watatubu.
See what the Bible said.
Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii hawatashindwa hata mtu akifufuka katika wafu.
It said, if they did not hear Moses and the prophets, neither would they be persuaded, though one rise from the dead. Delivered.
Utajua familia yako imekombolewa
You should know that your family is delivered.
ikiwa roho ya kumcha Mungu iko katikati ya familia.
If the spirit of fearing God is within the family, Father fears God.
Baba anamcha Mungu. Kuna tofauti ya kushika dini na kumcha Mungu.
There is a difference to fear God and to keep religion.
Tunawashika dini wengi na sio wacha Mungu.
We have many religion keepers and not fears of God. God.
Kumcha Mungu ni nini?
What is fearing God?
Kumcha Mungu ni kujiepusha na uovu.
Fearing God is to shun evil. Peace.
Haijalishi ndugu yako jehanamu atakuombea nini.
Regardless what your brother will pray for you in Jehannam.
Hakuna marehemu atakaye kuombea maombi yake akajibiwa juu ya maisha yako.
Your brother will pray for you.
Ukishatupwa jehanamu ya moto husikilizwi.
When you are thrown in the hedge of fire, no one listens from you.
Hakuna atakaye kusikiliza.
No one can hear from you.
Maandiko yanatuonyesha huyu ndugu hakusikilizwa.
The Bible shows us that this man could not be heard.
Nataka niseme nini hapa, evangelist?
What do I mean here, evangelist?
Kuna kiwango cha maisha unafika, na ukishifika hapa maana yake umeelewa maisha.
There is a level of life you reach.
Lazima kama mwanadamu ufike ujue kila kitu chini ya jua ni ubatili na kujilisha upepo.
You must reach. If a man, you must reach there. You know, everything under the sun is vanity and also chasing wind.
Unaweza ukawa rais sasa hivi na unaitwa jina rais, ndani ya dakika 5 jina rais likabadilika ukaitwa marehemu, ubatili na kujilisha upepo.
You can be president today and you are called president. 5 minutes, you become dead. That is vanity and chasing wind.
Unaweza ukaitwa misi sasa hivi na kila mtu akawa kuona mrembo, uko vizuri sana.
You can be called Miss this time. And everyone can see you're beautiful.
Baada ya dakika 5 jina hilo likabadilika ikawa jina jingine.
After 5 minutes, your name can change, become something else.
Aliyesema maneno haya ni mtu mmoja anaitwa Suleiman.
The one who said this was a man called Solomon.
Katika Mhubiri, Suleiman ni mwanadamu pekee chini ya jua ambaye hakuna mwanadamu ameyevishwa kama Suleiman.
In the book of Ecclesiastes, Solomon is the only man on
Amewahi kula kama Suleiman,
no one on earth could eat like Solomon.
amewahi kupendeza kama Suleiman, kwa sababu Suleiman alikuwa na agano na Mungu.
Could become so handsome like Solomon. Solomon had a covenant with God.
Mungu akamwambia Suleiman, utakuwa zaidi ya majani ya nini?
God told Solomon,
Ya kondeni.
you'll be...
Alipendezeshwa huyu mwanaume.
So Solomon said, shall be closer than the grass of the lilies.
Hayupo tajiri mpaka leo, kwa sababu Mungu hawezi kuvunja agano lake.
There is no rich man today. God can't break his covenant.
Alimwambia Suleiman hapata kaa atokee mtu sasa na hata baadaye ambaye atafikia at least aina ya baraka niliyokupa.
God told Solomon, there shall be no one in this world who can reach half your God.
Hili li mwanaume, hili li mwanaume
This is the man. This is the man.
liliishi maisha ya anasa.
This great man lived the life of luxury.
Ndio mwanadamu pekee aliwahi oa kila sampuli hadi Afrika alioa. Alafu siku moja huyu mwanaume akakaa
And good at killing out. One day that man said, and he said, that is vanity.
akasema ni ubatili na kujilisha upepo.
Vanity and chasing wind.
Ni ubatili tu na kujilisha upepo.
That is only vanity and chasing the wind.
Huu ni ujumbe ninaosikia niseme hapa leo.
This is the message to you today.
Kama hujafika kiwango ukagundua vyote ni ubatili na kujilisha upepo, bado hujajua maana ya maisha.
If you have not reached a point of seeing everything is vanity and chasing wind, you don't know life yet.
Endelea kupambana ufike hapo.
Continue to struggle to reach there.
Wengine wanafikiri kwamba wakiwa na fedha ndo watakuwa na amani.
Something with money, they'll become peaceful.
Wengine wanafikiri wakiwa na cheo ndo watakuwa na amani.
Something titles will give them peace.
Wengine wanafikiri wakiwa namna fulani ndo watakuwa na amani.
Something they get peace having that.
Kuna kiwango unafika unasema ni ubatili na kujilisha upepo.
There is a level you reach. You say it's vanity. Vanity.
Ukishafika hapo umeelewa maisha ni nini.
When you reach that, you whatever I have, if God is not there, it's the vanity and the fading wind.
Chochote nilichonacho kama Mungu hayupo ni ubatili na kujilisha upepo.
Yeah.
So uhuru wa kweli na ukombozi wa kweli wa familia ni mahali ambapo familia inamcha Mungu.
So the true deliverance and the true liberty of the family is a place where the family fears God.
Baba anamcha Mungu, watoto wanamcha Mungu, wajukuu wanamcha Mungu.
Father fears God. Children fears God. The grandchildren fear God.
Kila aliyekuzunguka, hata anayeingia nyumbani kwenu asiyemcha Mungu, kwa kuingia tu kwako anageuzwa anamcha Mungu.
Everyone around you, even those who come to your house, who not fear God, by coming to you, transform when they worship God.
Ukiona umefika kiwango hicho, maana yake Kuna ukombozi kwenye familia.
When you come that level, When you reach that level, it means there is deliverance in the family.
Fanya vurugu zote unazofanya.
Do all your acrobatics.
Wewe sio wa kwanza kufanya vurugu.
You are the first to do acrobatics.
Unatakiwa ufike mahali ugundue hivi vyote vinavyofanyika ni ubatili na kujilisha upepo.
You must come to a point to discover all the things you are doing that is vanity and feeding the wind.
Kama unafikiri una jina, walikuwepo wenye majina, leo hawapo.
If you think of a name, there were people with names before you. Today they are not there.
Kama unafikiri una hela, walikuwepo wenye pesa, leo hawapo.
If you think of money, there are people with money. Today they are not there.
Uhuru ama ukombozi wa familia wa kweli ni mahali ambapo watu wamepewa kumcha Mungu.
Liberty and deliverance of the family. Two is a place where people have given to fear God.
La sivyo haya maombi ya jehanamu yatakuwa yanaendelea sana.
Otherwise, the prayer of Jehannam will continue.
Na ukishafika hapo hutaonea watu kwa sababu ya fedha. Cheo chako hutakitumia kumuonea mtu.
You will not abuse your title to oppress others.
Nafasi uliopewa hautaitumia kwa namna yote kumharibu mtu yoyote.
You will not use your position to destroy other people.
Wanadamu wengi wamesahau hichi kitu.
Many people have forgotten this.
Na mimi natumia nafasi hii kuwakumbusha watu wote wanaonifuatilia.
And have this chance to remind people
Vitu vyote ni ubatili na kujilisha upepo.
that all things are vanity and feeding the wind.
Ukijua namna hii, huwezi kuiba wake za watu.
If you know like this, you cannot take people's wives.
Huwezi kutengeneza figisu watu wengine waharibikiwe, kwa sababu hata nafasi unayoitafuta ni ubatili na kujilisha upepo.
You cannot, if you know this, you will not conspire against other people, because even the title you are seeking is only vanity.
Utakaa hapo milele?
You will not be there forever.
Hapana.
No way.
Utapita kama walivyopita wengine.
You'll only passing by. Just others pass by.
The highest dimension of understanding life
Kiwango cha juu kabisa cha kuelewa maisha
ni mahali unafika unagundua vyote ni ubatili na kujilisha upepo.
is a place you come to design. All things are vanity and feeding the wind.
Inua mikono yako kama umekuja hapa na hujaokoka,
Lift your hands if you are here, you're not born again.
nataka ukimbie sana hapa mbele nikuongoze sala ya toba.
I want you to run fast.
Kusema, Bwana Yesu, siku ya leo rasmi ninakukiri kama Mwokozi wangu,
Bwana Yesu, siku ya leo rasmi
Ninakukiri kama Mwokozi wangu.
ninakukiri kama kiongozi wangu.
Nakukiri kama kiongozi wangu.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe
Leo ninakiri ya kwamba wewe ni Bwana
ya kwamba wewe ni Bwana
na Mwokozi wangu na kiongozi wangu.
wangu na kiongozi wangu.
Baba, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya mimi nikiwa najua kabisa siwezi kujitetea kwamba ni bahati mbaya.
Dhambi zangu zote nilizozifanya mimi najua kabisa siwezi kujitetea kama ni bahati mbaya.
Yote niliyoyafanya nilifanya kwa akili timamu nikiwa najua kabisa, kwa sababu hakuna afanyaye dhambi
Yote niliyoyafanya nilifanya kwa akili timamu, nikiwa najua kabisa.
Sababu hakuna akufanyaye dhambi kwa bahati mbaya.
kwa bahati mbaya. Yesu nisamehe, nitakase kabisa,
Yesu nisamehe.
Nitakase kabisa.
najitoa kwako niwe mtoto wako, kama ilivyoandikwa, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Najitoa kwako, niwe mtoto wako. Kama ilivyoandikwa, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika.
Asante Yesu kwa kunisamehe na kwa kunipokea katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kunisamehe na kwa kunipokea katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kibali ulichonipa siku ya leo cha ukombozi wa familia, na umetukomboa tangu mwanzo mpaka sasa. Mbele yangu yako haya majina ya ndugu jamaa na marafiki ambao Yesu ulisema niombe kwa ajili yao leo. Yeyote aliyeandikwa kwenye karatasi ama picha hii kaletwa hapa na hatima yake imekamatwa ama imefungwa na nguvu za kichawi, kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu nguvu za kichawi zilizoshika hatima za watu, zilizomshika dada yake, zilizomshika kaka yake. Tangu leo na tangu sasa ninaiharibu hiyo roho, haitamshika tena katika jina la Yesu. Nasema haitamshika tena katika jina la Yesu. Wote walioshikwa na uchawi wanaachiliwa saa hii. Miungu iwaachie. Miungu ya Kinyakyusa, miungu ya Kichaga, miungu ya Kinyaturu, miungu ya Kisambaa, ninaitiisha hiyo miungu leo. Be free now. Let them be free now. I declare and decree freedom. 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 In Jesus' mighty name. Ninafungua fahamu zao. Ninafungua akili zao. Ninafungua fahamu zao. Kwa jina la Yesu aliye hai. Nasimama kama kuhani, natangaza uhuru wao. Uhuru kwenye swala la ndoa, uhuru kwenye swala la huduma. Wasiooa wataoa, Wasioolewa wataolewa. Wasiopata kazi watakuwa na kazi. Wasio na huduma watakuwa na huduma. Waliopingwa kwenye wokovu wataokoka. I declare freedom. Be free. Be free. Now, navunja laana. Laana ya umaskini. Lazima Israeli ipone kwa ajili yako. Anointing. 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 Unanifuatilia online. Utatengwa kwenye familia. Receive it. Receive it. Now. Receive it. Receive it. Receive it. Nasikia mtu anasema napokea. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Kwa wewe familia itapona. Kwa wewe familia itainuka. Kwa wewe familia itapiga hatua. Kwa jina la Yesu. Bring them out. Popote unaponifuatilia,
Whatever follow me,
hata kwenye online, nataka watu wanaopokea katika roho hapa.
even online, I want people to receive in the spirit here.
God can hear and a man can miss. Kila mpaka uliokuwa umechelewa na familia yenu iliyokuwa imecholewa, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo ninaufuta sasa,
Every plan that you lay and your family is now.
in the name of our Lord Jesus.
Jina la Yesu Kristo.
Popote ambapo ulitakiwa kufika na hadi leo umechelewa, natamka speed kwenye maisha yako.
Wherever you are supposed to be and you are delayed, speed in your life,
Supernatural speed.
speed.
Supernatural speed.
Kasi
Na natangaza kwenye madhabahu hii, kila mlango uliokupinga kwa miaka mingi, uliokukataa kwa muda mwingi, kwa jina la Bwana wa majeshi, nasimama hapa kama kuhani, natangaza huo mlango ufunguke mbele yako, ufunguke mbele yako.
I announce this altar, every door that is stopped for many years, that rejected you for a time, by the name of the Lord, I stand the priest, I declare the door be open before you, open before you, the job open, marriage open, ministry open, children open, ministry open.
Mlango wa kazi funguka, mlango wa ndoa funguka, mlango wa huduma funguka, mlango wa uzao funguka, mlango wa utumishi funguka. Efata, efata, efata.
Funguka, funguka, funguka.
Receive it wherever you are.
Pokea pale ulipo, pokea, pokea, pokea pale ulipo, pokea pale ulipo.
Receive it wherever you are. Receive it wherever you are. Receive it wherever you are. Receive it wherever you are.
Namshukuru Mungu kwa nabii na vibali mbalimbali alivyonipa kupitia madhabahu hii. Pia nakushukuru baba, Mungu akubariki sana. Nakushukuru mama, Mungu awabariki. Siku ya kwanza nilipofika nilikuwa na karatasi yangu ya maombi, lakini kwa imani na siku ya kwanza, sababu nilimwomba Mungu anionyeshe hapa ni mahali sahihi na anipe ishara. Ishara ya kwanza, baba alipopita kwangu akaniambia kitu ambacho kinanisumbua moyoni mwangu. Akaniambia niandike jina la mume wangu niweke madhabahuni. Namshukuru Mungu, na mengine nilokuwa nimeandika akaniambia yatatimia kabla ya mwezi wa 6. Ikawa hivyo, mdogo wangu anayenifuata ni CPA holder, alimaliza, amepata kazi mwezi huo huo wa 4, akapata ndoa mwezi wa 10. Mdogo wangu mwingine pia amepata kazi migration. Namshukuru Mungu.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Glory be to Jesus.
Kwa majina naitwa Neema Steven. Niko hapa namshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wa mamangu. Mungu amemwepusha na roho ya mauti. Nilikuja naye hapa siku ya Ijumaa tukiwa na maana kwamba alikuwa na shida ya pressure.
Aha.
Pressure, na akawa anasema moyo wake yani hauko sawa. Lakini nikamshangaa Mungu, na pia miguu ilikuwa imejaa sana. Kwa hiyo kwa maana tukawa tunawaza kwamba labda kwa sababu ya pressure ndio maana miguu imejaa.
Sawa.
Lakini kumbe adui alikuwa amefunga mauti kupitia miguu yake. Lakini baba alivyo kwenye prayer line kwenye siku ya Ijumaa, baba akamwombea akamfungua na ile roho ya mauti. Namshukuru Mungu, asubuhi ya Jumatatu Jumamosi tulivyoamka tukakuta ile miguu imeanza kunywea kabisa.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Sasa mwili wako unausikiaje sasa mamangu?
Kwa leo najisikia vizuri kwa sababu hapa nimesimama kwa muda mwingi.
Ulikuwa uwezi.
Nilikuwa sijiwezi kusimama kwa muda mrefu.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus.